Jerome, nikwambie, unajua leo baba mwenye nyumba aliniita. Unajua alivyokuwa amewaka.
Aliwaka kisa nini sasa?
Kisa nyumba hii, maana nasikia tunamsema. Unajua yule msauzi ni mwanamke, yani yupo kama mimi tu ni mwanaume. Mwisho wa siku utakuja kumpaka madela siku moja avae.
Sasa hiki ni kijumba hiki.
Ndio nyumba mwenzio.
Kwa ndo anakaa kutusemea sasa hichi kijumba hiki.
Hiki pagala pagala hiki.
Kwa hiyo alizungumza labda kitu gani cha kukushtua wewe mpaka ukaogopa labda?
Ndugu yangu aliniambia hivi, atakuja kunizika mzima mzima.
Eh? Wewe.
Mimi unajua yule MZEE MCHOYO yule ni mchawi. Hapa tumekaa siku moja hapa, tutakuja tujikute tumelala makaburini kwa uchawi alionao yule mzee, nikwambie.
Ndio maana mimi niliota nacheka usiku. Unajua nilicheka juzi. Vicheko vya ajabu ajabu nacheka cheka, kumbe nakuta ni ule mzee aliingia ndani mwangu.
Na lile jicho moja nalo lifinyaga hivi, lile jicho moja lile na mdomo wake anaweka kwa upande hivi. Ni muangaji yule.
We, ndio maana mimi siku moja humu ndani nimeota nacheka vicheko vya ajabu. Au mzee alikuwepo ndani mwangu?
Yaani huyu MZEE MCHOYO ndio maana tabia ngumu ngumu za hatari hatari, kwa sababu ni mwanga hatari. MZEE MCHOYO ni mchawi huyo.
Eh?
Ni mchawi yule mzee. Lile jicho lake anaponyaga mmoja nimelifinya hivi, lingine ameliachia wazi, mdomo wenyewe kaeka upande. Mzee ni muangaji yule.
We. Kwa hili hii nyumba mimi huu mwezi ukaisha. Nahama. Ndio maana hata Mkojani alihama hapa.
Unajua yule Mkojani ni mtoto wa dadake kabisa, lakini vitendo alivyokuwa anamfanyia havipo kabisa.
He? Huyu Mkojani.
Ni mtoto wa dadake kabisa, tumbo moja na mama yake wa kumzaa yule MZEE MCHOYO.
Ndio maana alihama naye Mkojani. Afu kumbe ni mtoto wake kabisa, tuseme ni mtoto wake kabisa.
Maana mjomba si ni mama.
Kabisa.
Yaani huyu MZEE MCHOYO.
Endeleeni. Mimi si mchawi. Mimi ni mchawi, mnaniongelea mimi ni mchawi, MZEE MCHOYO mchawi. Endeleeni kuongea baba, nimewasikiliza.
Hamna mzee.
Endelea mama kuendelea.
Hapana mzee, nilikuwa namwambia hivi. Mzee ali
Wewe.
Bwana mwenye nyumba.
Wewe umekujaje kuoga kwenye nyumba yangu?
Bwana, kule kote vyumba vyote tumezunguka, nimeangalia angalia, nimefungua koki maji hayatoki. Lakini kuingia chumbani kwako maji yakawa yanatoka. Nikaona acha nioge tu, nikawa nimeingia kakopo kangu kwa ajili ya kukinga maji mule mule bafuni, maana ndani mwangu yameisha. Ndio nikawa nimekinga bafuni.
Kwa unakinga maji ya bafuni. Ya chooni ndio unakunywa wewe.
Ndani yameisha bwana mwenye nyumba. Na kama ulivyonipa usimamizi, lazima nisimamie kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikakubali kuona maji yameisha chumbani kwangu hali ya kuwa chooni mwako yanatoka. Nikaona acha nikinge. Umeona bwana?
Uko makini wewe?
Niko makini.
Hebu kwanza ngoja ucheke kwanza kidogo.
Baba mwenye nyumba, nimezunguka kule kote, nimejaribu kufungua koki za maji hazitoi. Ila nimeingia chumbani kwako panatoa maji. Kwa hiyo nikaona sio budi niingie kuoga, lakini niliingia na kakopo bwana kwenda kukinga maji kwa sababu kule chumbani yameisha.
Kwa hiyo unakunywa maji ya chooni ndio unakunywa, si ndio bwana?
Wanasema mbinu za kivita. Sasa mimi niliona kwamba kwa kuwa maji yameisha chumbani kwangu na chooni kwako kule yanatoka, nikaona nijaze tu kidogo hapa nijaribu kunywa.
Asante. Sasa wewe hivi kwanza una akili timamu kweli wewe? Uko makini?
Mimi bwana mwenye nyumba, mimi nina akili timamu.
Hebu ngoja kwanza ucheke kwanza kidogo. F. F. Ngoja kwanza ujikune kwanza, naona akili yako iko vizuri. F. Sasa mbona umeacha povu kichwani namna hii? Maana yake nini? Mbona umeoga umeacha povu kichwani?
Yaani usaulifu, yani maji yalikuwa yagongi huko, yalikuwa yanagonga tu kwenye head hapa. Sasa na mimi katika mikono yangu, si unajua mikono mifupi hii. Kwa sikupata nafasi vizuri kuweza kucheza namba zote. Nimejikuta nacheza tu katikati.
Mbavu. Kaoge, mbavu. Kaoge.
Kuna mchango hata sukari hapa?
Umesema?
Kuna mchango hata sukari ulioleta hapa?
Mchango sio ulioleta. Wewe ni babu yangu, kama nakumbuka, unakumbuka? Mchango wa sukari, humu hajaweka sukari kaka chumvi bwana wewe babu. Bibi umeweka nini humu?
Nimeweka sukari.
Ah, wewe unaniangusha. So weka sukari humu. Ngoja tuonje kama ikiwa hamna sukari humu. Na kunywa peke yako.
Ah, nilikuwa nimesahau nimeweka chumvi.
Kula kiazi ni kimoja kimoja tu hapa. Kiazi kimoja, ukimaliza kiazi kimoja ni kuondoka.
Bibi umeweka chumvi humu, umeweka chumvi nao. We nani? We mzee Mchoyo.
Ni kimoja tu kiazi unakishakula kimoja unaondoka.
Mzee Mchoyo sikiza.
Ala. Watu shida kujinafasi bana.
Sasa
Mambo gani haya?
Sasa hapa mimi.
hayo kula bana, sikiza alafu ni mimi bana, mimi nizaliwa mapacha, mimi ni kulwa na Doto. Kwa hiyo siwezi kula kiazi kimoja bana.
Mzee Mchoyo. Alafu mzee Mchoyo anakula viazi jamani.
Babu, wewe unampa mtoto?
Ah, we.
Hicho unampa mtoto hichi? Bibi.
Eh.
Babu umejitoa bwana.
Ukitaka kujua umuhimu wa matako moja liyote jipu. Rudisha hapa.
Jamani, karanga nini?
Watu wengi wanaambiwa mzee Mchoyo ni mchoyo, kumbe sio mchoyo. Mimi na roho nzuri sana, lakini nakufunza maisha.
Una roho nzuri wewe. Wewe una roho, unamjua mwenye roho nzuri wewe. Wewe una roho nzuri. Yaani hapa hata kiazi nimekula tu hichi kiazi unatamani hata unyang'anye hichi kiazi. Wewe una roho nzuri. Unajua wewe roho nzuri wewe. Hamna roho nzuri chochote hapa, hamna kitu. Nikwambie na wewe babu. Ndio maana mimi sikufuata roho yako. Huku kwetu kuna mdudu mmoja anaitwa mamba. Nyongo yake waga sumu ile. Yaani hata ukiweka tu hivi unaona tu hivi. Ndoo ya maji yote watu wako. Sasa wewe moyo wako wewe. Wewe huo moyo wako. Tukiuchukua moyo wako mtu akausaga akatia hivi ni sumu kubwa sana.
Na nyie vijana sio kumenya viazi, unakula na maganda. Huyu unapunguza hapa. Wewe unakula kula tu maganda, unajua viazi mnauza shilingi ngapi?
Baba, watanigwa watoto bana babu na wewe ah.
Mimi na roho mbaya kuliko malaika wa motoni. Wewe nangaleka tu. Mmekalia kala moto nyinyi. Kazi hamfanyi, mnakuta nini? Ila kwenye kula mnatulia mna mambo gani hapo?
Ni babu, shamba si tulikuwa tunaenda wote. Shamba tulikuwa tunaenda wote tunalima hivi viazi. Babu bwana wewe. Acha mimi nile bana babu wewe. Hapo babu, watu wanatoka da. Walisema unakuja na mikate iko wapi?
Mkate nimekula njiani.
Sasa wewe zawadi unakula njiani. Umeshindwa wapi? Wewe zawadi unaona da. Yaani bado hata hujavuka pale juu tuta la wapi la Ugala umemaliza. Na wewe basi huo mkate ndio umeshiba. Haya jamani, mpaka wewe mwanangu iweke weka pembeni. Huyu babu anazingua, mimi namjua. Si wa jina huyu babu. Mkate uliotoka nayo da ndio utakayokula wewe mzee Mchoyo.
Nitajiuguza ukiondoka, wangu wa ubani, tabaki na nani?
Badilisha tabia yako. Sasa nzuri, roho nzuri, roho nzuri hayo.
Kipenzi nivumilie tu.
Na roho nzuri sana.
Nitajiuguza ukiondoka, wangu wa ubani, tabaki na nani?
Roho nzuri kweli. Zingua tu. Bibi, huyu hadi huyu. Hai nimeweza.
Kipenzi nivumilie tu.
Leo siku ile kwenye mambo amekuja ukamshindia vitumbua.
Tayashinda ya watu kidogo tunacho tuvumilie, tujichange change kwa huba tu, hado hado chululu tujaze sie.
Leo.
Pepo zivumapo tu, bendera kwa pepo ni kwangu mie, ushanloketi kwako tu. I love you, I love you. Nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, wewe mrembo. Nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, wewe mrembo. Nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, wewe mrembo. Nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, nasema, nasema nawe, wewe mrembo. Sina tena nachowaza, mwili mzima umepoza, daktari ndo wewe uniponye. Taishi kama mtoto yatima, kisikia umeondoka. Taishi kama kinyonga, ntajinyonga mwenyewe. Usiwajali wenye pesa na majumba ya kifahari, Mwenyewe. Mapenzi unayonipa na mideko unayonipa, mwenzako nazidi kukupenda kila siku. Sidhani kukuacha, watasubiri watachoka. Kipenzi wangu wewe ndio chanzo na mwisho. Sina mwenzenu, sina, sina raha mwenzenu, sina kukaa mbali na mpenzi, raha sina, sina raha mwenzenu, sina. Usikae.
Babu, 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 vipi babu?
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
He?
Yuko wapi? Yuko wapi?
He?
Yuko wapi?
He?
Ah. Wewe kwa naota maneno unaota hapa mwana. Najua kwamba tayari hapa namuona mzee John anakuja na panga alafu huku ameshikilia fimbo.
Panga?
Hata kuniua. Ah, hiyo ndoto ya zamani sana hiyo. Tena nisumbua kweli kweli.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.